Tupo katika viwanja vya Nane Nane vya John Mwakangale hapa Mbeya. Kwa hiyo Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu tunashiriki katika maonyesho haya na tunawakaribisha sana wafanya wadau wetu mbalimbali, wakulima, wafanyabiashara waje wajifunze kutoka kwenye mamlaka yetu ya afya mimea na viuatilifu ambayo imepewa jukumu kubwa la kusimamia afya mimea na udhibiti wa viuatilifu. Katika banda letu watajifunza ni namna gani mamlaka inadhibiti visumbufu vya mimea kwa maana ya wadudu, magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao, lakini pia visumbufu vya milipuko kama vile panya, ndege, nzige, kwelea kwelea. Watajifunza, watapata elimu hii kwenye banda letu, lakini pia watajifunza kazi tunazofanya za kudhibiti visumbufu vya mimea, kwa maana namna tunavyochunguza, tunavyofanya uchunguzi au ukaguzi wa mimea kuhakikisha kwamba vinakidhi viwango vile vinavyohitajika na masoko ya kikanda na ya kimataifa. Kwa hiyo elimu hii watapata hapa, lakini pia watajipatia elimu ya kama ni wafanyabiashara, vitu gani vinahitajika unapotaka kusafirisha mazao kwenda kuuza nje, na vitu gani vinahitajika unapotaka kuingiza mazao ndani ya nje, vibali gani, taratibu zote utakuja unazipata kwenye banda hili. Lakini pia utakuta na wataalamu ambao watakueleza namna ya kufanya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kwenye mashamba, na wale ambao wanataka kufanya biashara ya viuatilifu, taratibu zote za usajili watazikuta hapa, na hivi vyote vinachangia katika kuleta tija, kutengeneza ajira, kuimarisha masoko pamoja na kuimarisha usalama wa chakula na ukuaji wa uchumi kwa ujumla. Kwa hiyo karibuni sana.
Kwa kweli, kwanza kabisa naomba nipongeze kabisa Wizara ya Kilimo na nipongeze hii idara ya afya ya mimea, kwa sababu tumeona wananchi wengi sana wanalima kilimo ambacho hakina tija. Sasa tunajua kwamba kama watapata elimu kwanza kuhusiana na viuatilifu, unaona kwa kuna malalamiko mengi sana kwamba kuna viuatilifu feki. Sasa tunaona kuna udhibiti mkubwa ambao kupitia hii idara watadhibitiwa. Kwa hiyo viuatilifu sasa vitasaidia mimea yetu itakuwa mizuri zaidi. Kwa hiyo nina imani kabisa sasa hivi vijana wengi na kina mama wengi tujikita kwenye kilimo, tunaenda kufanya sasa mapinduzi ya kilimo, kwa sababu wizara imetoa pesa, serikali imetoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kilimo na wananchi karibu 80% ni wakulima Tanzania. Kwa hiyo itasaidia hata kuchangia pato katika serikali yetu kupitia kilimo. Tutakuwa tumefanya mapinduzi makubwa sana ya kilimo.